Zitakuwa bayana siri.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania anajifaharisha sana na mara kwa mara amekuwa akizungumza vizuri, akiuzungumza vizuri mkoa wa Dodoma na haswa wilaya ya Kondoa. Anazungumza vizuri kwa ajili ya hiki kinachofanyika ambacho wewe leo, huu ni mwaka wa 6 sasa unakidumisha, na huu ni uradi na utaratibu uliojiwekea. Mheshimiwa Mufti anakupongeza sana na anakuombea Mungu sana, kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee kabisa, kiongozi, mwanasiasa ambaye unasimamia haki, na haki ni miongoni mwa majina ya Mungu, yaani kukiheshimisha kitabu cha Mungu, lakini kuiheshimisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti anajifaharisha na mkoa wa Dodoma na haswa wilaya ya Kondoa kwa hiki kipaji au hivi vipaji tunavyoviona leo vya wasomaji wa Qur'an. Na hata akithubutu kusema ametembea nchi nyingi, kila mahala anapoingia anawakuta Warangi wakiwa kipao mbele, mstari wa mbele, kuwa ni mabingwa wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya ufanisi. Lakini Mheshimiwa Mufti pia anakiri hata pale jijini Dar es Salaam vijana wengi wa Kondoa ndio wanatumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndio wasomaji wakubwa. Ukiachilia mbali na uliyemtaja hapa Rajai, kuna kijana anaitwa Alkolidi. Ni hatari kubwa, dunia inasimama kwa pumzi aliyokuwa nayo ya kusoma Qur'ani, na kwa tathmini na utafiti walioweka watafiti wanasema duniani ni mtu wa tatu. Lakini huyu anatoka Kondoa. Tulikuwa tunamjua Abdul Basiti Abdul Samad, yule ni Misri na amefariki miaka mingi. Lakini leo kutoka mtu Tanzania kuchukua kipumzi afu anatokea wilaya yako, wilaya ya Kondoa, si jambo la kawaida. Na katika watu ambao unawapika wewe kwa fadhila zako ambazo zingine uzisemi, tunazisema sisi na tunajua, na namna unavyowaenzi na unavyowaskoti. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anasema kiongozi yoyote atakayesimama na haki na akaachana na batili, lakini akamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafanya kazi ya Mungu kisawasawa, amini usiamini, na Mwenyezi Mungu atafanya kazi yako. Amini. Kwa sababu hii Qur'ani yarfa'u al-akharina wa yadh'u al-akharina, inawanyanyua baadhi ya watu na inawashusha baadhi ya watu. Hii Qur'ani ukiheshimu itakupandisha kama ulivyoiheshimisha hapa, na ukiitweza ukaibeza itakushusha. Mheshimiwa mgeni maalum, nikushukuru sana kwa nasaha zako na kukoti kipengele cha aya Ndani ya Qur'ani ambacho Kiarabu chake wewe umesema Kiswahili, naomba nikiweke wazi na niamini kwamba uko vizuri, kwa sababu usingekuwa vizuri usingeweza kukoti sawa sawa. Aya inasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, shikamaneni katika kamba dini ya Mwenyezi Mungu nyote wala msiachane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu, idh kuntum aadaa, pindi mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akakujengeni mahusiano mema, upendo, mshikamano. Fa asbahtum, mkaswiri bineematihi, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ikhwana, kuwa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na kabla ya hapo mlikuwa mnachezea wigo wa moto. Fa ankadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni. Haya ndio maneno uliyosema na hii ndio aya uliyekoti, Mheshimiwa mgeni maalumu mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Baada ya kukoti, lakini ukasema ala, kumbe siri ya Mheshimiwa Rais ya upendo wake na uvumilivu wake na subira yake, kumbe anaishi katika aya hii. Kwa hiyo leo umefumbua kitendawili. Mwenyezi Mungu akulipe heri. Dini zote zinataka tuwe wamoja, vitabu vyote vinataka watu wamche Mungu, wapendane, washirikiane. Sisi kama Waislamu, kufanywa hili jambo la mashindano ya mwezi mtukufu wa Qur'ani lililofanywa na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Kondoa, tena katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni haki zaidi. Wala mtu asiulize wala mtu asije akaleta tawili na tafsiri. Kuna watu bwana wana tawili na ndio wanasemaje, wana tawili na nini na tafsiri. Isije ikasomeka mashindano haya ni kampeni. Ingekuwa kampeni yangefanywa kipindi cha kampeni, lakini mashindano haya ni ya kutafuta thawabu na fadhila na baraka kwa Mwenyezi Mungu, kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani, mwezi ulioshushwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa pekee ulioshushwa kitabu kitakatifu cha Qur'an, hudan linnas ila akhir alaya, kwamba ni mwongozo kwa watu wa bayinati min alhuda, na mwongozo uliokuwa wazi na fasaha zaidi. Lakini ndugu zanguni Waislamu, sote tuelewe swaumu na Qur'ani ni vitu viwili usivyoweza kuvitenganisha. As-sawmu wal-Qur'anu juz'un la yatajazza, swaumu na Qur'ani ni vitu viwili ambavyo haviwezi kugawika. Na ndio maana Mheshimiwa wetu Waziri wa Uwekezaji ametuandalia kila mwaka mashindano haya kutabaruku yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini iwe pia na sisi sababu ya kupata thawabu kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani ndani ya mwezi ulioshushwa Qur'ani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sawmu wal-Qur'anu ya'tiyani shafi'an lil-'abdi yawm al-qiyamah. Saumu na Qur'ani vyote hivi viwili, leo tumefunga saumu, tupo katika mwezi wa saumu, lakini tupo katika kisomo cha Qur'ani. Maana yake na tafsiri yake, Mtume Muhammad anasema ya atiani, viwili hivi vitakuja shafi'an lil'abdi yawm al-qiyama, hali ya kumwombea mja msamaha kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni, Qur'ani hii bila kuwekewa siku, hafla, mashindano kama haya, hii Qur'ani ingeweza kupotea na ingetoweka. Lakini kuhifadhiwa Qur'ani na kushindanishwa Qur'ani ni jambo ambalo tunaamini Qur'ani hii Haiwezi ikaingiliwa na kitu chochote cha batili cha kuipotosha na kuikengeusha Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Hijr aya 9 anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiye tumeishusha Qur'ani na sisi tutailinda. Kuilinda Qur'ani ni leo mfano wa binti wa miaka 6, mtoto mdogo, ukamuuliza kila kona ya aya ndani ya Qur'ani akakueleza sura na mahala aya ilipo. Huu ndio ushindi wa Qur'ani, na huku ndio namna ya ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoitoa ya kuilinda na kuhifadhi kitabu chake kitukufu pale kitakapohifadhiwa na kusomwa kwa haki yake. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitathmini Qur'ani na kutueleza uzito na ujazo na mizani ya Qur'ani kwa kutuambia lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau anzalna hadha alquran ala jabal, lau tungeiteremsha hii Qur'ani, ninyi mlioiacha mnaiona si lolote si chochote, wala hamshughuliki nayo, ukubwa na thamani yake, kama ingeliteremshwa ala jabal, mlimani, kwenye kilele cha mlima, la raaitahu khashia, mngeuona ule mlima namna ulivyo unafanya hofu, mutasaddian, wenye kutikisika, min khashyati llah, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlima kwa ajili ya kushushiwa Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema watilkal amthalu, huo ni mfano, hawapigiwi wanyama bwana, wala hawapigiwi ndege, wala hawapigiwi viumbe gani. Nadribuha linnas, tunawapigia wanadamu, la'allahum yatafakkarun, ili waweze kumakinika na kutafakari ukubwa na uwezo na utukufu wa hiki kitabu ambacho leo ittakhadhna alqur'ana mahjura, tumeihama sisi Qur'ani, hatuisomi mpaka pengine mtu anaisoma Qur'ani ambiwa amefiwa na dadie, kafiwa na mtoto wake, kafiwa na mama yake. Kuna siku ya hitma ndo zinatafutwa juzuu, na wengine wakipewa ile juzuu ama karibu ndugu yangu Daktari Mkanachi, kwa sababu ya ile jambo atapiga kifua, kifua kidogo sisi. Basi kwa sababu gani asema anaumwa kifua hawezi kusoma? Kwani mambo upige mayowe? Umeambiwa usome kwa sauti. Qur'ani unaweza kusoma hata kwa hifadhi, hata kwa kimya kimya. Haya, kifua kinahusika nini? Ni kwa sababu ameifanya Qur'ani, ameihama Qur'ani na hana mpango na Qur'ani. Lakini sio Dr. Mkanachi nimjua mimi, nimemtolea mfano tu. Tumeona alivyokuwa akiwauliza vijana kwa kusoma Qur'ani kwa ufasaha zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema hapo, alizungumza katika Suratul Hashr aya ya 21, lakini Suratul Kahfi aya ya 109 Mwenyezi Mungu anazidi kueleza utukufu na ukubwa na heshima ya Qur'ani, akamwambia Nabii Muhammad, qul, sema ewe Nabii Muhammad, kuambia watu wako, lau kana albahru midadan likalimati rabbi, lau bahari zote zingegeuka kuwa ni wino wa kuandikia maneno haya ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, basi bahari zote zingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu, bahari zingeisha. Huu ni ukubwa wa Qur'ani aliyotueleza Mwenyezi Mungu, na akasema walau ji'na bimithlihi madada, endapo pia tutaleta bahari nyingine kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, basi thamani ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, yangeendelea kuwa juu kuliko hizo bahari ambazo zingekauka Na wala zisingeweza kufilisi kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kila mtu ana watu wake na kila mmoja ana wenzi wake, lakini naomba niseme kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliyopokewa na Ibn Majah, Mtume Muhammad anasema inna lillahi ahlina minan nas, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Mwenyezi Mungu ana watu wake wanaotokana na watu, ana wenzake wanaotokana na watu. Qalu wa man hum ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume kina nani hao? Akaambia Mtume Muhammad kuwajibu masahaba, ahlullah ahlul Quran wa khassatu, watu wa Mungu ni wale watu wa Qurani, na ndio special hao watu wa Mungu, watu wa Qurani wenye kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, hao ndio wenzake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mheshimiwa Mbunge, jambo hili naamini sio unaliona dogo, hili ni jambo wewe unalithamini na umeliona kubwa, na faida zake na thawabu zake unazijua, na ndio maana hata leo tumefikia mwaka wa 6. Ningewaomba na Mheshimiwa Mufti ujumbe wake anasema angependa sana viongozi wa chama au viongozi wa vyama na viongozi wa serikali wakashughulika pia na sehemu ya muda wao kushughulikia dini zao, kwa sababu mwisho wa siku utakwenda kwa Mwenyezi Mungu na Mungu hatakuuliza kingine zaidi ya kukuuliza dini yako umeifanyia nini. Mpaka hapa, Mheshimiwa mgeni maalumu, nikushukuru. Mheshimiwa mbunge wetu nikushukuru, na hizi ndo salamu za Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Ameona kwamba umemheshimisha sana, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa dini ya Uislamu na ndio masulu wa Waislamu katika nchi hii ya Tanzania. Lolote linalofanywa la dini upande wa dini ya Kiislamu linamhusu Mheshimiwa Mufti, na anakuombea Mungu na anakuambia jazakallahu khaira. Na yeye inshallah, idha kanat alhayatu baqiya, uhai kama utakuwepo, fi sanati alqadima, mwaka ujao pengine tukawepo naye katika viwanja utakavyotuainishia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mufti ameshukuru na amepongeza utaratibu wako, utaratibu unaoendana sambamba na utaratibu wa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA linapofanya ama sherehe za Idi, ibada za Idi au sherehe za Maulid, hazikariri kufanyika sehemu moja, linafanya kwa kuwapa watu wa sehemu zote haki yao kuandaa. Utakuta inafanyika mathalan swala la Maulidi ya kitaifa Tanga, mwaka ujao Mwanza, mwaka ujao Lindi, mwaka ujao Dodoma, namna hiyo. Lakini na katika ibada za swala za Idi pia hivyo hivyo, na hata mabaraza ya Maulidi. Na wewe leo namna unavyowatendea haki wapiga kura wako na waumini wako ambao wapo katika jimbo lako, unachokifanya mimi kwa kuwa nimehudhuria sana mashindano haya, nimeona tulianza Pahi, tukatoka Pahi tukaja Pahi, lakini tukatoka Pahi tukaenda Masange, kwa Masange tumekuja Bereko, Bereko tena tumerudi Bereko, na nimeamini kwamba hili lilikuwa ni ombi, na laiti kama lisingekuwa ombi na kuwaheshimu na kuwapenda kwako watu wa Bereko, basi ungelipeleka mahala pengine ambapo pengine wewe mwenyewe ulikuwa unajua unapeleka wapi. Kwa hiyo hii system unaifanya ndio system yetu sisi viongozi wako wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kufanya kazi kwa matakwa ya wale wananchi wanavyotaka wao na si tunavyotaka sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.